Kikatiba. Sio Yanga huku. Tawi moja lina wanachama 100, wanachaguliwa watu wangapi? Watu watatu.
Sio
Sio umeelewa? Sio Simba. Simba kama wako 8,000 wanaingia wote, ndio maana unaona ukumbi ule Diamond Jubilee umejaa.
Kwa ile ni vita.
Ni vita. Sio umeelewa? Kwa hiyo tofauti na wao, unajua wanachama wa Simba na Yanga tofauti yao iko hapo. Simba wanachama wake huwezi kuwaburuza, ni waelewa.
Sasa hivi wewe ulitaka engineer pale aoneshe nini labda pengine kwa mtazamo wako wewe?
Sawa, si umeonyesha disadvantage za Simba, onyesha na advantage za Simba. Mbona mazuri ya Simba kuzungumzia hata kimoja? Kwamba Simba ndio klabu pekee miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika ambayo inaonyeshwa kwa gharama ndogo, ina thamani ndogo, lakini inashindana na vilabu vikubwa vyenye thamani kubwa. Mbona kuzungumza hiyo? Anakuja kuzungumza rais wa CAF, mpaka rais wa FIFA amezungumza hilo alipokuja hapa kwenye mashindano ya African Football League kwamba National ina thamani ya milioni 43, 45 euro. Umeelewa? Mamelodi milioni 41 euro. Pyramid milioni 39 euro. Umeelewa? Esperance de Tunis milioni 35 euro. Wydad Casablanca milioni 36 euro. Lakini Simba kwenye tano bora milioni 2.5 euro. Hii ni sifa sio sifa?
Alafu achilia
Leo mtoe mtoto wa kata, mtoto anayesoma sekondari ya kata, alafu ukamshindanisha na St. Mary Kifungilo, waweke pamoja, wapewe mtihani, alafu mtoto wa kata aongoze. Hivyo mtoto ni mtoto wa aina gani? Mbona ile ya kuizungumza? Simba ameshaongoza kundi akiwa na National Rally. Simba ana standard ya kuifunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki za kafu, lakini Yanga hana. Mbona ile ya kuzungumza? Yanga kashawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, kashawahi. Huu mwaka wa 10 sasa hivi amemfunga nani? Mara ya mwisho 2014 ndio anamfunga National kwa goli la Cannavaro. Umeelewa? Lakini mpaka sasa hivi standard hiyo hana. Sasa kwa nini azungumzi mazuri ya Simba? Simba imeweka historia kubwa, ni timu inayoendeshwa kwa gharama ndogo, lakini inashindana na vilabu vikubwa. Leo National anakuja hapa, kaja hapa National kaja mara 5 hapa, amekufa mara 3. Simba ina ndio timu ya tatu kwenda kupata sare katika uwanja wa Cairo tangu ianze kuanzishwa National Rally. Mbona kuzungumza hii? Simba ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya, imefanya comeback ya goli 5, imepigwa 4 hapa na Mufulira Wanderers ya Zambia, imekwenda kule 5 mpaka leo hii, hiyo rekodi haijawekwa. Kwa nini asiseme jamani, nchi nayoongoza mimi mpira, kuna timu kule imeweka rekodi ya kufanya comeback ya goli 5 mpaka leo hii Afrika haijawahi kutokea. Mbona kusema hilo? Unaenda kusema mabaya ya Simba? Tena mabaya yenyewe sio mabaya tu, ile ndiyo demokrasia. Yaani Simba ameonyesha hapa kuna demokrasia. Wazungu wana tabia, wanakusaidia kwenye uchaguzi, gharama za uchaguzi wanakusaidia hapo, wanaangalia uchaguzi wako, uchaguzi wako utakuwa na chaos. Kama there is no chaos, wanajua wewe kwako hakuna demokrasia. Wanachotaka wao waone lini democracy. Lini democracy inaonekana vipi? Ndio kama huu uchaguzi uliokwisha. Yaani ile ni lini democracy imeonekana hapo.
Kwa hiyo hivi mnyama ameathirika kwa namna gani kutokana na Engineer Hersi kupresent document?
Ile ni mbinu. Ile mbinu imetumika kwa sababu wanaogopa Simba linakuja kuwa lidude likubwa. Simba ni dude kubwa na linakuja kuwa lidude likubwa. Ina maana Simba itapata sponsor wengi, itapata wadhamini wengi kutoka nje, sasa sio ndani. Sio umeelewa? Sio umeelewa? Sasa ili kuwazuia wawekezaji wengine na wadhamini wengine wasije kuidhamini Simba, ndio anaichafua Simba kimataifa. Sisi tuna akili nyingi. Yaani lengo lake, wewe angalia pale. Huku kwake amezungumzia swala la nini? La economic stability, si ndio? Si ndio? Huku kwa Simba amezungumzia political instability. Hivi wewe mwenye akili timamu, sehemu ambayo yenye changamoto za kiuchumi na sehemu ambazo zina changamoto za kisiasa, wewe unaenda kudhamini wapi? Huku kuna vurugu za kisiasa huku. Huku upande wa huku kisiasa wametulia. Yaani uongozi wake anakuambia umetulia, isipokuwa wana changamoto za kiuchumi.
Maana yake huko kwake anavutia wawekezaji waende, kumetulia, ila kuna changamoto za kiuchumi, uchumi wao hauko stable. Unayumba yumba. Kwa hiyo waende watu wakawekeze. Hapo huku kwa Simba huku kwa Simba huku wanakwambia huku kuna nini? Kuna poor governance, tafsiri yake hakujatulia. Kwa hiyo mwekezaji hawezi akaja huku, maana there is no unit. Huku kuna disunit, watu wameparaganyika paraganyika. Kwa hiyo pale ile ni lengo yake katika kuichafua Simba ili ishindwe kupata wadhamini na wawekezaji wapya.
Sasa mnajipangaje kuelimisha dunia na kuelimisha watu barani Afrika lakini pia dunia nzima, kwa sababu niona mnyama Simba yuko tofauti?
Uzuri wa Simba, Simba ni materialist team. Ni timu ambayo inajieleza yenyewe. Si umeelewa eh? Ni timu ambayo inajieleza. Si umeelewa? Wewe umeona kuna mtu kamwaga damu pale? Pamoja na zile kelele zote watu wameisha kuongea kwenye mdomo, wametawanyika, shughuli za Simba zinafanya nini? Zinaendelea. Kwa hiyo Simba inajieleza yenyewe. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Na hao wadhamini watu wengi Afrika wanaijua Simba. Nani hamna mtu anayejua Yanga. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Mimi naona pale yeye ndio kwanza amezidi kuifanya nini? Kuadvertise, yani kuibrand Simba. Watu wamejua Simba sasa duniani. Sababu mkutano mkubwa huo ushaitaja Simba. Na umeweka video zao pale. Ameenda kumexpose bale Shabani mpira pesa. Anamwaga cheche. Mwindi anamwaga cheche. Moja kwa moja wewe inaonekana Simba kuna lili democracy.
Kwa tegemeo makubwa pia hapo.
Kwa hiyo wanachama wa Simba wako vizuri.
Sawa sawa.
Na tayari tuna cheo kwamba sisi ndio mashabiki bora barani Afrika. Kwani ile tuzo Yanga ashawahi kuchukua? Au kuna nani kashaichukua Afrika hii? Ni Simba peke yao. Kwa dunia inajua sisi tuna mashabiki bora. Na rais wa FIFA akaja na akakabidhi tuzo South Africa.
Sawa sawa. Jibi, tuweke nukta katika hilo, tumalize na hili hapa. Kuna tetesi bwana zinazungumzwa mtandaoni na kusema kwamba Luis Jose Miquissone huenda akarejea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Uko tayari kumpokea kijana?
Kwanza kabla ya hapo, yule jamaa amenikera sana. Huyu engineer. Swala la kusema Simba kuna poor governance. Hivi kati ya Yanga na Simba nani ana poor governance? Utawala mbovu uko wapi? Hebu tuangalie. Yeye kaingia madarakani aliwaahidi nini Yanga? Aliwaahidi atajenga uwanja